Mnadhani ni rahisi kiasi hivyo kwenda kufunga mtaa wa Msimbazi pale?
Leo kwanza tuombee watoto wa Mudi. Pale tunakaaga pale nusu saa. Leo tuna masaa 4. Tuna masaa 4 ya kwenda kukaa kwenye jengo lao pale. Wao wamesusa kwenda Pemba. Sasa ngoja tukawaonyeshe kwamba kombe linabebwa namna hii. Kombe sio kombe, kwanza ni mipango. Sio katikati katikati tu watu wanaona kombe. Huwezi kubeba kombe kwa staili hiyo. Kwa hiyo sasa leo tuna masaa 4 na tunaomba watoto wa Mudi, mnasikiliza. Wanasema wanafunga njia. Ile njia sio ya watoto wa Mudi. Ile njia ya serikali, ya halmashauri, ya manispaa. Tunakwenda kupita pale pale. Hatupiti huku wala wapi. Tunakwenda kupita pale pale. Lazima tuwakere Nongwa, wazee wa Nongwa, wazee wa Nongwe. Leo vibe hii mpaka kesho. Tunapiga vibe muda huu mpaka saa 11, saa 1 tunahamia Zanzibar. Zanzibar kwenyewe kule kuna furaha kweli kabisa. Lazima tuwakere watoto. Tunabeba ubingwa mpaka wahame nchi hii na watahama kweli. Wazee
Tunataka tubebe ubingwa mpaka nchi waione chungu. Tunataka tubebe ubingwa mpaka nchi wakimbie. Hatufai, hatufai. Wewe Yanga bingwa champion. Yanga bingwa champion. Nani kama Yanga? Wataweza kweli? Wapi kushindana nasi? Wapi? Watoto wa Mudi, poleni kwa kukosa ubingwa, pole na mtuwezi, poleni. Tukutane msimu ujao, pole. Yanga mabingwa, mabingwa mara ngapi? Ona mara ngapi? Mara tano, mara tano. Unaona bwana, 2025 Yanga bingwa na hatutamii msimu ujao tena. Sasa wewe msimu ujao tena tena, wala msimu ujao tena tena. Nani usajili unakwenda kuushusha safari hii? Huo unaitwa mwana ukame, usajili unakwenda kuushusha safari hii. Unaitwa baba mkanya mwanao, mtoto wa Mungu. Mechi ya kwanza ni sare sare, mechi ya pili ni sare. Sasa msimu ujao napenda kumuuliza kule sare zipataje? Mimi nakwambia hivi, msimu ujao tena ubingwa. Mtoto wa Mungu amebeba ubingwa wapi kabla? Nakwenda kubeba tena 2029 27 Yanga bingwa tena.
Elezea vile mapokezi yalivyokuwepo hii leo hapa.
Nani?
Mapokezi ya Yanga kwa ubingwa.
Nani?
Mapokezi ya Yanga Afrika ubingwa. Ubingwa wa Yanga Afrika, mapokezi yake. Mwitikio mnauonaje?
Kwanza niwaombe mashabiki wa Yanga kwamba shughuli ni watu na watu wenyewe ni sisi. Huko majumbani kama kuna mtu kalala, aamke, endeni huko mtaani wote wanyama, shughuli yote ipo hapa makao makuu ya TFF. Waambieni wanaume tupo huko. Kwa hiyo mapokezi mimi najua kadri muda unavyozidi kwenda tofauti. Kwanza nilipofika mimi na haya muda kadri unavyozidi kwenda, raia naona anazidi kumiminika. Watu niwaambie usalama upo, usalama upo wa kutosha. Bwana, nimeongea na mkuu wa mkoa ambaye ni kakaangu mimi Chalamila mwenzangu yule, amenihakikishia leo kutakuwa kuna ulinzi kabambe, kutakuwa kuna ulinzi wa kufa mtu. Kwa hiyo mapokezi mimi najua yatakuwa makubwa. Zimbwe ndio tutakayebeba kombe la Golden League, ndio tutakaongoza msafara kuelekea pale mtaa Jangwani pale. Kwa hiyo tuambie mapokezi yatafunika katika miaka yote. Ndio nitakuwa tujipongeze katika msimu ambao tumebeba ubingwa kwa mbinde, kwa tabu, njia ilikuwa ngumu, wazungu wanapenda kuita the hard way, basi ni msimu huu. Sasa kama tumebeba kimbinde mbinde, kwani tusifurahi? Kwa hiyo furaha hii nahisi itadumu leo, kesho, kesho kutwa, yani msimu mzima huu, kwa sababu mimi najua baada ya parede leo kuisha, baada ya saa 11 12 kuisha, saa 1 kuna furaha nyingine Zanzibar. Mshabiki wa Azam chipukizi utaniona hapa mshabiki wa Azam chipukizi utaniona mimi hapa.
Leo narudi Majeni saa ngapi?
Nimekwambia hivi, Azam anashinda hizi, baba nakutabiria hizi. Wewe mwenyewe usishuhudia ile mpira tuliocheza Mwanza kule. Azam kapiga mpira mkubwa, bado yuko pungufu. Kapiga mpira uiname, mpira koni, mpira ice cream. Sasa mpira huo akiupiga kwa Zanzibar kule, mtoto mule anakwenda kufa. Azam ana kikosi bora, ana uongozi bora, ana kocha bora. Nenda kwa watoto wa Mudi. Wala vunja kuna kina Chama, wala chakarikaje kina kibabaje. Yaani kabeba ubingwa mbele ya kitambara. Wewe nani kakwambia? Sema Azam namwomba kitu kimoja. Asipige mpira wake wa kaka na dada. Apige pira koni, pira ice cream, pira mabishi. Mtoto mmoja unakufa. Baada ya huyo kuisha, ninasonge. Wewe, nani anataka kuramba koni? Utamwa Bakhresa. Nani anataka kuramba koni? Utamwa Bakhresa. Songe la saa 1 hilo. Alafu nakwenda na waimbe na Moto moto, Simba kapata mimba, mate mji mzima, jamaa Simba kapata mimba, mate mji mzima, timu likipigika lawama kwa Mangungu, jamaa timu likipigika na Azamu lawama kwa Mangungu, Kamba lakiwa kanda lawama kwa Mangungu, Faisal akiwa kanda lawama kwa Mangungu, Idi Nado akiwa kanda lawama kwa Mangungu. Wataweza kweli hawa? Tulie kaka, wewe tulie, tulie. Leo kuna msanii anaitwa K Pizzo, wewe utamwona baadaye kaka. Wewe bwana, Yanga bingwa.